Away from that, Azimio la Umoja One Kenya Coalition and Kenya Kwanza Alliance leaders locked horns at a burial ceremony over the weekend in Webuye East, Bungoma County on the high cost of living. Take a look.
Sio tu hapa Webuye nimesikia mnasema mna njaa. Tumetembea Pwani, Northeastern, kilio ni kimoja. Gharama ya maisha imepanda, Wakenya wanaumia. Na tukiwa Bomas, sisi huko tumeambia wenzetu wa Kenya Kwanza ya kwamba mambo ya cost of living, without dealing with the cost of living there will be no deal at Bomas. Hiyo tumewacha hadi Jumatano kuwa na mkutano wa mwisho. Tumesikia wenzetu wanasema eti this is a global problem. There's nothing they can do about it. Nothing can be farther from the truth. Ukiangalia shida tulionayo Kenya, mafuta kuwa juu kuliko Tanzania. It is not an Israeli problem or a Palestinian problem or a Hamas problem. It is not a global problem, it's a local problem.
Yale tuliyokubaliana katika kampeni sisi tutafanya, na kila mtu anavuta kwake, na kila mtu atahukumiwa kwa makosa yake na matendo yake. Sitaki kwenda mengi, Profesa Shitanda, unapofika kule mbinguni mwambie mwana wa Yesu kwamba wengi walisema wako naye na hawakuwa naye, na wengi alipokuwa njaa hawakumlisha, alipokosa mavazi hawakumvisha mavazi, lakini siku ya ama ikifika, kila mtu atabeba msalaba wake. Kwa kanisa tutatembea pamoja kusema ukweli. Mambo za ndoa za jinsia moja tumepinga, mambo ya ufisadi tumekataa, lakini ukweli ubaki ukweli. Tumpe Mungu ya Mungu na Kaisari ya Kaisari.
Hawa wananchi wanaumia. And that is the truth. Tuambiane ukweli. Gharama ya maisha iko juu. Sasa wewe unaongea na rais. Didmus, wewe ni mtu ya rais. Let's look for solution. Hawa Wakenya wanaumia. And that is the truth. Hiyo ni ukweli na ukweli tu. Mimi naongea kama mtoto wa pasta na mimi siogopi chochote. Bei sukari kilo moja ni pesa ngapi? Pesa ngapi?